Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Babu, wenzako si ulikuwaga kichwa?
Mimi niko namba moja.
Nisaidie homework.
Shika gazeti kaweke ndani na begi upumzike, sawa eh?
Tatua chochote na Megamix kutoka Tigo, kifurushi cha aina yake cha internet kinachokupa MBs na muda wa maongezi wa ziada. Piga nyota 148 nyota 00 alama ya reli kisha chagua vifurushi vya internet.
Babu, umekosea. Ulikuwa ufanye swali la Archimedes principle, sio hilo la kwanza.
Hebu peleka jikoni kauoshe na kuja.
Wewe, yaani huyu mwanao na king'ang'anizi kama mama yako vile. Nimehenya.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa iliyokuwa Magomeni Kota katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamekutana hii leo kwa ajili ya kujadiliana namna watakavyopata fedha kwa ajili ya kununua nyumba zinazojengwa na serikali katika eneo hilo, nyumba ambazo wakazi hao wanaokadiriwa kufikia 644 wamepewa fursa ya kukaa kwa kipindi cha miaka 5 pasipo kulipia gharama zozote na kisha kutakiwa kuzinunua. Wakizungumza na Kurasa mahali ulipokuwa ukifanyika mkutano huo, wakazi hao wamesema tayari kuna taasisi za kifedha zimeonyesha nia ya kuwakopesha pesa kwa ajili ya kununua nyumba hizo na kwamba mkutano wa leo ni wa kupanga utaratibu utakaotumika katika majadiliano ya jinsi pesa hizo zitakavyotolewa.
Na baadhi ya benki zimeonyesha nia ya kutaka kuwa pamoja na sisi katika kununua nyumba hapo baadaye zikikamilika. Kwa hiyo tukaona hii ni fursa nzuri, tuwaite wananchi wetu na tumewaita, wameitikia huo wito. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga ili kila mkazi aweze kumiliki nyumba hapo baadaye kwa kuinunua.
Na sisi kama wakazi basi tunafarijika kwamba tutaweza kulipa kidogo kidogo kwa miaka mingi bila kuumia.
Uwezo wetu wa kifedha utakuwa mdogo, lakini hii miaka 5 sisi aliotupa Magufuli tukiwa tumo katika nyumba zetu, sisi tutajiwekea kidogo kidogo wenyewe pesa zetu benki kidogo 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 mpaka kufikia mwafaka. Na ikija kufikia kuja kutukabidhi nyumba kidogo, na sisi tutakuwa na pesa angalau ya kuanzia benki.
Sipendi kibali cha kuuza hizi nyumba kwa sababu tumehangaikia kwa muda mrefu, tumefanya vikao kwa muda mrefu, tumechangishana ili tupate kufanikiwa kwa muda mrefu. Hili swala la kuuza hizi nyumba sikubaliani nalo kabisa.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha mawakala wa mabasi katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo kilichopo jijini Dar es Salaam wanaendelea na zoezi la udhibiti wa madalali wa tiketi kituoni hapo ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakihusika na utapeli pamoja na kupandisha nauli kiholela. Mwenyekiti wa chama hicho Bwana Mohamed Kimaya amesema hayo katika mahojiano na Kurasa, huku akitoa ushauri kwa abiria wanaotumia kituo hicho kujenga utamaduni wa kukata tiketi mapema, ikiwezekana siku moja kabla ya safari, ili kuepuka kutapeliwa pamoja na usumbufu mwingine wanaopata punde wanaposafiri.
Bado nasisitiza kwamba abiria wanapotaka kusafiri wajitahidi kuwa na utamaduni wa kufanya booking. Wafike ofisini, wakate tiketi kwa basi wanalopenda na kwa nauli halali ambayo ipo kwa mujibu wa nauli za SUMATRA. Vile vile chama cha mawakala kinasisitiza kitaendelea kusimamia utaratibu mzuri wa ukataji tiketi, uvaaji sare, mawakala wawe na sare pamoja na uniform ili waweze kutambulika pale wanapokuwa wanatoa huduma kwa abiria. Hali kadhalika abiria ahakikishe kwamba mtu anayempa huduma lazima awe ni mtu ambaye amevaa sare, na ile sare iwe na emblem ya kampuni na awe na kitambulisho. Haitapendeza ukatie tiketi nje ya ofisi baadaye uende SUMATRA polisi kulalamika kama nimeuziwa tiketi nje ya ofisi. Utakuwa nawe umechangia kiasi fulani kuleta matatizo ambayo yanaweza kukabili wewe na gharama kwa watu ambao labda usingehusika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ukosefu wa teknolojia za kisasa pamoja na mila potofu zinazomfanya mwanamke kuwa chombo kikuu katika uzalishaji katika maeneo mengi ya vijijini nchini ni moja ya sababu zinazochangia kutokuwepo kwa usawa katika umiliki wa ardhi na rasilimali mbalimbali, hali inayochangia ongezeko la umasikini. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam leo na mkurugenzi mkazi wa shirika linalojishughulisha na ukuzaji ujasiriamali na matumizi ya teknolojia katika uzalishaji lenye makao yake makuu nchini Marekani la Land O'Lakes, Bi Rose Kinga Mkono, wakati akizungumzia mradi wa uhamasishaji usawa wa kijinsia katika kilimo, uhakika wa chakula na lishe ambao shirika hilo linautekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Wanapoendelea kufanya namna hivi, kufanya shughuli za kilimo kwa kutumia nguvu nyingi sana na kwa kutumia muda mwingi sana, inaathiri afya zao wao wenyewe kama mama, lakini vile vile kwa mama ambaye ni mjamzito, mtoto aliyoko tumboni mwake vile vile anaathirika kiafya, na matokeo yake ni kwamba yule mtoto anakuja anazaliwa amedumaa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Live it, love it.